Sasa kama leo kuna clip nimeona eti Baraka the Prince naye anakaa, nimeona clip pale mtandaoni anamkandia Ali Kiba. Baraka nini nongwa zinakutafuna? Bwana sasa mashabiki wanaambia bwana imba basi kuhusu nyimbo aliyoimba na Ali Kiba. Ali Kiba mpumbavu tu mjinga simpendi. Umpendi Ali Kiba? Is a pure talented. Mtu kakuzidi kila kitu hadi zambi. Ni nongwa zinamtafuna. Aende kwa nabii mkuu. Baraka the Prince aende kwa Jodevi. Aende serious nakwambia. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuna mtu mmoja anafanikiwa unaona mafanikio mbona ningeyapata mimi? Hiyo sasa ndio uchawi wenyewe. Mtu akipata mafanikio fly na mtu akifanya kitu msifie. Watu wengine tushazoea tu mtu kama Mwijaku anamsifia mtu mpaka basi. Lakini sio tu lazima tuwasifie wasanii wasanii. Mtu akifanya kitu kizuri msifie. Na Dr. Jodevi anafanya kitu kizuri jamani. Mimi nakwambia ni kweli. Anatoa sana hapa misaada. Ndio maana anazidi kufanikiwa jamani, anazidi kufanikiwa. Kwa mimi nisema nimeita hapa ndugu zangu niwaambie hicho na niwaambie tu wasanii jamani. Mimi ni point ya kuambia tusende sana kwa waganga tukamsahau Mwenyezi Mungu. Tusende sana kwa mganga tukamsahau Mungu ndugu zanguni. Hiko ndio kitu cha msingi, lakini pia chingine naambia bwana, kama kuna watu wana matatizo yao ambao wamezunguka kwa waganga, bwana waende kwenye ngurumo ya upako. Mtakuja kuniambia waende kwenye ngurumo ya upako. Na hata nyinyi waandishi habari mkitoka hapa kama mtakuwa na imani na mimi mtaniamini. Kama najua kuna kama hata siri siri mtazima kamera, mtagusa tu bwana, mtagusa tu nabii hapa mkono kichwani bwana, mpate baraka, mtafanikiwa nyinyi, mtaniambia. Mtaniambia. Jamaa akashaanza kugusa jana, kafika tu mkakuta bango, na mwanangu nitafanikiwa, kanapiga simu, mwanangu mkali. Kuna vitu naona kama vimetoka, nikamwambia usijali mdogo wangu, ni ngurumo ya upako. Sio ya ndugu zangu, kido. Ukitoka hapa nifate. Wame sasa ni tajiri, na hapa tu siri. Yaani sasa tu niseme kweli. Yaani tangu nitoke kwenye madhabahu ya ngurumo ya upako, mimi siwaambii vitu gani tajiri, lakini mimi ni tajiri na naenda kuwa tajiri kwa kutumia madhabahu ya ngurumo ya upako. Kwa kutumia mtumishi Nabii Jodevi. Mimi naenda kuwa tajiri na nahakikishia kabisa. Kama siara mtasikia mkali anaendesha Range, mkali anaendesha BMW, mkali ana nyumba Masaki, msishangae kwa sababu nina Mungu ndani yangu. Madhabahu ya ngurumo ya upako yaenda kubadilisha mfumo mzima wa maisha yangu. Na hapa kitu muelewe. Mimi lazima kuna tena kwa mganga, Dulla Makabila ndio anasuasua maisha yake magumu. Na ukienda kwa waganga sana, waganga anajua hauna lolote. Amen.
Amen.
Kuna kipindi
Naomba
Mshakubali.
Mkali, kuna kipindi ulisema kwamba Harmorapa kakuzidi utajiri.
nikuulize kitu.
Sasa hivi umesema wewe ni tajiri. Je, umemzidi utajiri ambao ulikuwa nao?
Mola tajiri gani? Sina boost tuna wewe. Hapa na tajiri gani? Mimi ndo tajiri ba mdogo. Na sio tajiri, naenda kuwa tajiri. Yaani sio tu tajiri, naenda kuwa tajiri mkubwa.
Wewe kati ya Harmorapa na pamoja na Mkali, nani chao mwenzake?
Nani cha mimi sio cha bro. Mimi ni Harmorapa atakuwa cha wangu.
Nani chao mwenzake?
Harmorapa ni cha wangu kwa sababu Harmorapa hawezi kuishi bila mimi. Umeona bwana? Yaani Harmorapa nataka hapa kuchia verse net, anaomba bwana mkali, naomba niwe na mimi niende kwa nabii mkuu Harmorapa mwenyewe. Kaombea, hata nikimpigia simu utasikia mbea hapo. Kwa hiyo mtu ongele usema nataka niende kana utasikia anasema bwana mimi anatamani. Kaona sio masala kufika kwa nabii mkuu. Kwa wasanii wengi msiogope kusema. Msiogope kusema bwana hivi na hivi join. Ndio ulikuwa unasemaje?
Kali, naomba nikuulize kitu. Umemzungumzia Dulla Makabila hapo. Dulla Makabila sasa hivi anasikika na juzi tu katoka kutoa, anatarajia kutoa ngoma naweza nikasema na Kinata.
Yeah.
Na umesema hasikiki. Hasikiki kwenye engo gani ambao wewe unatamani Dulla awe anasikika?
Asikiki kwenye ngo mbili au tatu. Kwanza, cha kwanza asikiki kwa Mungu. Yaani Mungu Dulla Makabila anaona anasikia kwa waganga sana kuliko kumjua Mungu, cha kwanza. Lakini cha pili kwa swala la mafanikio. Unajua unaweza kusikika sana lakini sio mafanikio. Alafu kuna wasanii hawasikiki lakini wana mafanikio. Yaani shida sisi vijana, nisikize kwa makini, nielewe kwa makini. Shida sisi vijana tusikubali tu kusikika bwana jamaa na trend, lakini maisha magumu, tunaishi maisha magumu sana. Ni maisha ambayo mimi nimepitia. Mfano mzuri mimi nishakuwa muda fulani niko lesson, niko timamu, niko nasikika vibaya lakini napanda daladala navaa nikabu hivi najifunika.
Kupitia hapo unataka kutuambia Dulla Makabila juu ya kuwa anakuja sehemu na mabodyguard wanne watano, maisha magumu.
Mabodyguard sasa hata 15,000 nampa bodyguard namlipa. Si kidogo kidogo, hata mimi siweza kutana na bodyguard.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo kwamba Dulla Makabila hana maisha.
Sio Dulla Makabila tu, sio Dulla Makabila tu, la hata wewe mwenyewe huna maisha. Mjue Mungu.
Sijakataa, ila Dulla Makabila hana maisha.
Mjue sio Dulla Makabila tunasema oh, karibu wote nakutajia sio Dulla Makabila hana maisha, sio Lava Lava hana maisha, sio wasanii wengi hawana maisha. Mimi nimewapita wengi maisha kwa sababu nina Mungu ndani yangu. Sio unaelewa bwana Tifa? Na nyinyi pia mimi mjue Mungu. Mimi nakupa kweli kodi. Swali jingine la nyongeza.
Unamwambia nini Lava Lava kutokea WCB?
Lava Lava namwambia yani kuna mawili. Kwanza kumjua Mungu sio tu kumjua Mungu kwa maana ati yani sijui wafanyaje, lakini yani Achane mambo sijui ganga ganga, no, amjue Mungu kidhati, amjue Mungu kidhati. Na pia natamani afike kwenye ngurumo ya upako, kwenye madhabahu ya Nabii Mkuu Jodev. Kuna namna ambayo utafunguka na utakuja kuniambia Lavalava anaenda kuwa international artist from WCB. Wasafi, ayo Liza.
Sawa.
Yeah.
Sawa, watu walikuwa wanajudge. Wanasema Mkali ni Muislamu. Mkali amebadilisha dini akaoa sababu way back alikuwa Mkristo. Je, hapa kati kuna mkanganyiko kidogo kati yake na mkewe kilichopelekea mpaka Mkali kuhama kurudi kule ama ni nini?
Utangu nimeambia asilimia na mke wangu sasa nakauzimwaga hadharani. Hapana, haiko hivyo. Alafu tunaposema tumjue Mungu haimaanishi tuzijue dini. Dini ziko nyingi sana duniani. Tanzania tunajua tu dini ya Kiislamu na Kikristo, lakini duniani kuna dini zaidi ya 1000. Sijui kuna Wahindu, kuna Wabelingish, kuna Baru, kuna Subaru, kuna Wapaso. Yaani madini ziko nyingi sana. Sijui nakwambia dini ziko nyingi. Kuna Wayundai wapo hao. Kwa sijui aje kuna Wayunda, si ndio? Kuna Miss Disbenz, yaani wako wengi, dini ziko nyingi. Lakini Mungu tunamzungumzia hapa, ndio maana katoa mfano mzuri. Yaani Mungu ni mmoja kama kuzaliwa. Hakuna binadamu anazaliwa tofauti. Wewe ndugu zangu, wote tunazaliwa, yaani njia ya kuzaliwa ndio vile, ndio kama kumjua Mungu, lakini kila mtu ana namna yake ya kumuomba. Kwa hiyo anaposema tumjue Mungu, simaanishi umati mtu jue Mkristo au Muislamu. Of course mimi ni Muislamu, mbona nimeenda kanisani? Na hapa ninavyomzungumzia hapa, namzungumzia Joe Davis, sizungumzia huyu mwenyewe hata ukienda kwa nabii mkuu anasema mimi hapa sijija wewe Mkristo Muislamu njoo.
Naja kuhubiri dini.
Yaani sio anakuja hata maza yake anavotoa kwanza ni mtu ambaye nabii ambaye haupendi umaskini. Na mimi mpaka nimesema hapa nazungumza kwa sababu nimeona madini yake ni madini ambayo hataki umaskini. Ndio hata mimi nawaambia nyinyi, hata sasa nilivyowataja nyinyi ndugu zanguni, kwa sababu sisi vijana hapa tuko hapa, hakuna kijana yote ambaye anapenda umaskini. Umaskini ni mbaya bro, trust me. Kwanza ukiwa na maskini hauaminiki bro. Maana kama nilivyosema mganga unavyozungumzia mganga, mganga anatumia ndumba, anakupa elizi utanzoma. Kwa hiyo unatembea na elizi kubwa unafunga hivi na hivi, lakini tofauti na kumjua Mungu bro. Ukienda pale, yani haupewi elizi, haupewi chochote. Sijui umeelewa? Yaani imani yako tu inakuponya, unamjua Mungu. Na ni kweli ni Mungu ambaye dunia nzima hapasa tumfahamu. Sio umeelewa bwana? Kwa hiyo utofauti upo mkubwa sana. Kwa sababu pia mafanikio anayepata mtu ambaye anamjua Mungu ni mafanikio maendelevu na makubwa kuliko mafanikio ambayo ya mganga. Mafanikio mfano mafanikio yangu mimi, mafanikio ambayo nao ni makubwa sana bro mdogo. Hizi nyumba nyumba mnazosema sio nyumba. Simai tu kupost, lakini na mengi kuliko hata kina wasanii ambao kwa waganga. Msanii kwa mganga ataenda atafanya show, atamwagia watu maji, tajiri mkubwa lakini nothing bro. Sio umeelewa bwana?
Mkali kashawahi kutoa kafara?
Kafara ni nini?
Hata
Mganga.
Hiyo kafara yenyewe
ya
Binadamu.
ni Mkali jamani.
mbuzi katika harakati zako za kuloga kabla hujafika kwa nabii.
Hapana, kafara sijawahi. Mimi sijawahi kutoa kafara, ila nishawahi kulala makaburini, nishawahi kulala juu ya bahari. Umeona bwana? Nishawahi, ila kutoa kafara
Kitu gani ambacho cha kutisha unakikumbuka kipindi ambacho unaenda kwa waganga?
tukio la kutisha. Ni tukio ambalo nilienda makaburini kulala. Wakati nimelala makaburini hivi, nimelala makaburini, umeona? Nikamkuta kipindi nimelala makaburini nikamkuta Meja Kunta naye anakuja, nikastuka. Hiyo ndio tukio ambalo siwezi kulisahau.
Yaani anakuja kivipi? Anakuja uchawi, anakuja kivipi?
Yaani Meja Kunta kaja na kupenda hiyo, wacha niambie tu kweli, nitaka niseme kile siseme. Nipo makaburini pale nimelala, nakuta Meja Kunta anakuja uchi wa mnyama. Anatembea hivi, nikasema si Meja Kunta huyu.
Alivaa kaniki kichwani.
Alivaa, unakumbuka alivaa kaniki, kufika pale Meja Kunta kuna vitu akaandika andika andika akatupa. Akarudi nyuma nyuma anaondoka Meja Kunta kabisa. Huyu mmoja anaondoka, kufika pale nachukua ile karatasi nafungua na kuta jina la Ozu. Limeandikwa jina la Ozu. Baada ya siku mbili nasikia Ozu na Tunda ameachana, Tunda sasa hivi na Meja sijui ndo anatembea, nikaona uchawi huo. Hiyo ni tukio ambalo siwezi kulisahau.
Kwa hiyo nataka unamaanisha kwamba penzi la Tunda pamoja na Meja Kunta kwamba uchawi.
Simaanishi hivyo, wewe unachokimaanisha, simaanishi hivyo. Umeniambia kitu gani ambacho nimekishuhudia live? Hicho ni kitu ambacho nimekishuhudia live. Sio maana hicho ni kitu ambacho nimekishuhudia live. Kingine kitu ambacho nimeshuhudia live nakumbuka